Siku moja, nataka nimalize, ameketi msikitini anafundisha alfajiri, adhuhuri, alasiri mpaka Isha. Mwanafunzi wake Imamu Shafii kamfuata akasema, Imam, yani leo hujatoka kabisa kutafuta riziki, na Allah akasema famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur, tokeni tembeeni katika ardhi mkatafute riziki. Hii ni amri ya Allah. Imam, unakaa msikitini shehe mzima unafundisha muda wote, riziki inakuwaje? Imam Malik ndo mwalimu, Shafi ni mwanafunzi wake. Akamwambia, we Shafi, mimi riziki yangu ya leo kama imeandikwa, mimi kama fungu la kukosa ni fungu la kukosa, simlaumu mtu, na kama naipata wallahi itanifata hapa hapa kwenye mswala wangu msikitini nikifundisha vitabu. Shafi akasema ngoja ni mchale juu mzee kazidi sana kunizidi akili, maana Malik ana akili zaidi, si ndio mwalimu eh? Unajua maimamu walivyo, Abu Hanifa ndio imamu wa kwanza eh? Alafu Malik ni mwanafunzi wake. Malik kasomeshwa na Abu Hanifa, alafu Shafi kasomeshwa na Malik, alafu Ahmad kasomeshwa na Shafi. Mna maimamu wanne, ni mtu na mwanafunzi wake. Mwalimu wa Ahmad bin Hanbal imamu wa nne ni nani? Shafi'i. Mwalimu wa Shafi'i imamu wa tatu ni nani? Malik. Mwalimu wa imamu wa pili Malik ni nani? Abu Hanifa. Imam Shafi akatoka kenda sokoni kutafuta tenda aweze kubeba mzigo wa mtu apate riziki. Imam Shafi huyo imamu mkubwa. Nyie baadhi yenu nyie baadhi ya Waislamu mnabagua kazi. Bana, kuna kazi ya usafi, mambo gani? Kazi ya usafi, kazi za kike bwana. Aliyekuambia nani? Usafi ni Uislamu wewe. Wewe hujui hilo? Kamkuta mama mmoja kanunua mzigo, bibi kizee, kaambia mama, kuna mtu akukubebea? Imam Shafi huyo. Akaambia hapana. Sema mimi nakubebea, nipe dirham kadhaa. Mama mguu pili mpaka nyumbani kwa yule bibi, anatua, anapewa pesa zake, anaenda sokoni, ananunua tende. Ananunua nini? Tende. Anamfuata Imam Malik. Haya, niambie sasa, riziki imekufuata? Mungu kasema toka ndakupe. Mimi nimetoka tende hizo na mpunga mwingine kwa mfukoni. Imam Malik anacheka, anafundisha. Imam Shafi akatoa zile tende akasema, mwalimu, hichi kwako kula. Imam Malik akala zile tende na maji akashiba, akacheka sana. Akamwambia unacheka nini mwalimu? Akamwambia sikukwambia wewe riziki yangu kama ipo ipo tu itakuja mpaka huko mbele leo. Si umeniletea wewe? Yaani angalia, akasema angalia Allah alivyokuwa fundi. Mimi kaniambia wewe leo kaa fundisha riziki yako, nitamtuma mwanao, kijana wako, mwanafunzi wako atabeba mzigo wa watu mgongoni na utakula kupitia yeye, sijala kupitia wewe. Shafi akasema nimesarenda, sikuwezi wewe kweli mwalimu.